Mchungaji akashtuka sana, akamwambia usifanye hivyo, mimi sijamwambia lolote, ila naomba unipe masaa 24 nitakupa jibu. Lisipokuridhisha fanya utakachotaka. Sandra akamwambia, nikithibitisha kama kweli wewe ndiyo umemwambia mkeo, nitamueleza mkeo kuhusu Boke na nitamueleza mume wa Boke kuhusu wewe. Sandra akainuka na kuondoka. Usiku ukawa mgumu sana kwa mchungaji, huku Miriam akawa anajiuliza, ina maana Tafa ametembea na Sandra? Akajiuliza afanye nini. Miriam akachukua simu na kumwandikia Sandra message inayosomeka, ukirudi naomba tuonane tafadhali. Akaituma kwa namba yake ya kawaida. Message ikamfikia Sandra. Sandra akajibu kifupi, sawa. Basi huku akitafakari kuhusu Tafa na Miriam, Sandra usingizi ukampitia. Asubuhi palivyokucha, wakaamkia kwenye kongamano, huku Sandra akiwa hajaonyesha tofauti yoyote wala hajamwambia Tafa chochote kuhusu yaliyotokea jana usiku. Basi siku ya pili na ya mwisho ya kongamano ikapita na kongamano likamalizika. Usiku kama kawaida, Sandra akaenda zake pub kunywa. Tafa akawa amepumzika tu chumbani, lakini hajalala. Kichwani Tafa akawa anajiambia amebaki Boke peke yake, wanawake wengine wanne ameshamalizana nao. Tafa akajiambia kisasi kimebakisha asilimia chache sana kukamilika. Tafa akachukua simu yake akampigia Boke. Boke alivyopokea, Tafa akamwambia, tangu upate ujumbe wangu hujaniambia chochote zaidi ya message ya kuniuliza kuwa nipo ofisini. Boke akamwambia Tafa, najua unachokitaka kutoka kwangu, lakini mume wangu ana wivu sana, ananifuatilia kila ninapoenda na kila ninachofanya. Nadhani sehemu pekee tunayoweza kuwa salama ni ofisini kwako tu. Ukirudi nitakuja ofisini kwako. Nadhani halitoharibika jambo. Tafa kwa furaha akasema sawa. Kisha Tafa akakata simu na kuanza kushangilia ushindi. Ghafla ikaingia message ya Tekla kwenye simu ya Tafa. Message inasomeka, najua kuna mwanamke unatembea naye ofisini, naomba uniambie ni nani na kwa nini.
Mwamba